Mataba Tupa TV.
Tukizungumzia Pamoja Record. Pamoja Record ndio hii kama unavyoona ndugu mtazamaji kwenye TV yetu. Leo hii tumekuja kuitembelea hapa. Tuone kazi wanazozifanya kina Anko Shebi na mwenzake Nas Business Nogas. Ni mambo mazito sana. Studio ipo inapatikana Dar es Salaam, pande za Banana, katika karibu na kanisa la Boni Mwaitege. Ukifika pale kuuliza tu studio ya Nas Business unakuwa umeipata kabisa ilivyo. Bwana unakaribishwa sana mtu wangu katika studio yetu ili uweze kufanya mambo makubwa sana. Pamoja sana, pamoja sana, pamoja sana. Yes, Pamoja Record. Bwana, kuna mtu mmoja kama surprise. Bwana Noga, mambo vipi mzee?
Niambie.
Shwari.
Fresh tu niambie.
La, unatuambiaje kuhusu mikono? Alafu la studio umeona imekaa vizuri sana rafiki yangu. Imekuwaje mtoke Kinondoni mpaka sasa hivi mko Banana huku?
Ah, fresh tu, unajua tena mambo ya maisha, umeona, alafu pia unaangalia na wateja.
Okay.
Umeona?
Kwa hiyo huku wateja walina kweli kumetulia vizuri sana. Banana pako vizuri. Unaweza kuzungumziaje swala zima kwa sababu unaona mpo ka
Project ziko nyingi.
Yeah.
Project ni nyingi kulingana na jinsi msimu ulivyoanza. Project ni nyingi kubwa kabisa. O, sema ndo hivyo. Si unajua tena tunaangalia pia na hali ya hewa jinsi ilivyo.
Ndio.
Umeona?
Yes.
Kwa ndo hivyo, yani hapa kikubwa kazi. Sisi tunachoangalia ni kazi, kazi, kazi.
Kazi kazi. Bwana Nogas, nilikuwa juzi kati nilienda kuwatembelea watu wa Singida kule. Wamekumisi sana. Kuna uwezekano wa kurudi tena Singida ndugu yangu, labda kufanyia kazi wa Tanzania kule au ndo wakufuate Dar es Salaam?
Ah, ase kwa sasa hivi hali bado. Kurudi Singida bado kwa sababu gani? Yaani Singida sawa, naweza nikaenda kwa sababu ni nyumbani na kwenda lazima kwa sababu wazazi wapo kule, lazima niende kuwasalimia marafiki, umeona, ndugu wengine. Lakini kwenye ishu ya kazi pia naweza nikaenda nikafanya, lakini sio kwamba nitaenda moja kwa moja. Nitaenda nitafanya, lakini then nitarudi kwa sababu kudaa hapa Pamoja Record ndo studio ambao ndo tuseme studio ambayo ndo imenilea. Umeona?
Ni kweli kweli.
Kwa hiyo lazima nikae hapa nifanye mishe zangu, na kama kutoka kuna wateja wengine lazima tuwakaribishe. Umeona, waje tufanye kazi. So Singida mimi nitaenda. Na hapa kwenyewe na muda kama naweza nikamaliza kama miezi miwili, then naweza nikaenda.
Vizuri sana. Safi sana. Poa mtu wangu, tunashukuru sana. Naona uko na mambo yako unaendelea hapa na kazi zako. Fresh. Washemeji, mambo vipi bwana?
Safi.
Naona leo tumekuja wote kutembea hapa, umenisindikiza. Unaionaje studio Pamoja Record rafiki yangu?
Pamoja Record studio nzuri, nimeipenda.
Yes. Umeipenda?
Hata kama ukiona mteja mimi nitamleta Pamoja Record.
Pamoja Record. Karibu sana.
Studio nimeipenda.
Karibu sana bwana.
Asante sana. Asante.
Asante sana. Basi wewe endelea kuenjoy hapa na producer Nogas, mzee wa micharazo huyo. Mimi ngoja nimkute Nasbi kule alipo bwana. Mambo vipi mzee? Nasbi, imekuweje mzee umeamua kuchukua bonge la jumba kubwa kabisa, alafu ina maana inaonekana kabisa hapa wasanii walioko mkoani wana uwezo wa kuja hapa wakalala, kuna sehemu ya mazoezi. Inakuweje Nasbi? Samahani kwa sababu surprise ulikuwa hujajipanga na lolote, mimi nikuja studioni kwako hapa.
Ndo maisha mzee.
Au sio?
Eh, maisha lazima ufanye vitu vikubwa,
Ni kweli. Na mimi nimefurahi kwa sababu hata kule Kinondoni kweli palikuwa kidogo pamebana. Sasa hapa nahisi watu wakifika wana enjoy, ukitaka kupumzika, ukitaka kuoga, ukitaka kufanyaje, vyovyote vipo hapa, mazoezi na kila kitu. Yaani kwamba pamejitosheleza nyumba nzima na kila kitu ndani.
kila kitu ndani.
Vizuri sana mtu wangu. Bwana, nyinyi wa Tanzania mnaofuatilia kipindi chetu cha Mataba TV Online, leo niko kwa Nas Business. Kama mlivyoona tulikuwa naongea na Nogas kule haina shida, wewe endelea kuangalia mpira, haina tabu mzee, tutakurudia siku nyingine mtu wangu.
Bwana, mimi naangalia mpira. Haya bosi.
Pamoja sana. Bora.
Mtu mzima wa kabila gani? Kwenda!
Business Fingers, Bring Dance, Shiny Boys, Nas Binas Business Maujanja. Tulimwambia mambo nayofanya hayafai, yakasema niacheni, chunga familia, ipo siku tadai, una watoto nyumbani. Kumbe mkaidi wagafaidi mpaka siku ya Idi. We kumbe mkaidi we, umeshakuwa mtu mzima, ujinga uwachi, kutwa kusaka vimwana. Una mke nyumbani, unatangaza umtaki, kila kukicha lawama. Yule mama Idi alikusaidia kipindi unaumwa, unataka kumwacha kisa umepata dogodogo kimwana. We yule mama Idi alikusaidia kipindi.
Unaumwa, unataka kumwacha kisa umepata dogodogo kimwana. We chunga familia, wanakulilia, hawawezi kuwa wenyewe bila kuzingatia ndugu talia, wataliwa na mwewe. Kwenye vilabu vya pombe kutwa mitungi sigara kwa sana. Ushakuwa mtu mzima lakini ujipendi hivi kwa nini bwana? Kwenye vilabu vya pombe kutwa mitungi sigara kwa sana. Ushakuwa mtu mzima lakini ujipendi hivi kwa nini bwana? Kutwa unashinda ba watoto wanalala njaa. Kutwa unashinda ba watoto wanalala njaa. Ulishambiwa uache mabaya unayofanya kwa ukaidi bara, au na laana ya baba na mama inakupa kichaa. Ulishambiwa uache mabaya unayofanya kwa ukaidi bara, au na laana ya baba na mama inakupa kichaa. We kumbe mkaidi wagafaidi mpaka siku ya Idi. We kumbe mkaidi.
Mataba Tupa TV.